Ukitizama ilani yetu hii ambayo tunainadi sasa hivi ya 25-30, kifungu cha 2-3, ilani ile inasema na inatuelekeza kitupa ridhaa serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi iboreshe maisha ya watu na ustawi wa jamii. Ina maana inatuelekeza tuendelee kufanya kazi kwa kasi kubwa kwenye sekta hizi za maendeleo ya jamii. Nataka niwahakikishie wale wote ambao umeme haujafika, huduma za afya hazijafika au ziko mbali, elimu shule ziko mbali na wao, maji hayajafika, wote tunakwenda kufanya kazi kwa kasi sana, na tuhakikishe kila mwana Manyara yuko karibu na huduma hizo au anafikiwa na huduma hizo. Kwa yale maombi yote ya sekta hizi, maombi yote ya sekta hizi tunayachukua, tafanya kazi kwa kasi sana ili tuhakikishe kila mwana Manyara anafikiwa na huduma hizi. Ndugu zangu, tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 700 kwa ajili ya shughuli za maendeleo hapa Manyara, na hizi ni nje na ile miradi ya kitaifa, na mengi yamefanyika kama ilivyoelezwa na walionitangulia kusema, wagombea ubunge, lakini kakaangu Ole Sendeka, Chifu Dodo amedokeza kidogo, Laigwanani naye amesema, wote wamesema vizuri kabisa yote yaliyofanyika, nami naungana nao. Niseme kwamba ni kawaida maendeleo yanapopatikana, basi maendeleo huzaa mahitaji mengine ya maendeleo zaidi katika maeneo, na ndio maana sikushangaa wagombea wetu mahiri wote waliosimama hapa, kila mmoja alitaka mambo zaidi katika maeneo yao, na hayo ndiyo yaliyotufanya tuje na tusimame hapa kuja kuomba kura zenu, kuomba ridhaa yenu, mtuchague ili tukafanye yale mazuri zaidi yaliyoombwa na wagombea, lakini yaliyoombwa na wazee na viongozi wa kimila wa mkoa huu. Ndio maana tuko hapa, tunaomba mtuchague, twende tukayafanye yote yaliyoombwa. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, moja ya nguzo kuu ya uchumi katika mkoa huu ni utalii, na wasemaji walionitangulia wamelisema hilo, na tumefanya jitihada kubwa kuukuza utalii. Matokeo yake ni dhahiri, yanaonekana. Na katika miaka 5 ijayo, mkitupa ridhaa, tumepanga tuongeze idadi ya watalii. Sasa hivi mkoa wa Manyara, watalii waliotembelea hifadhi ya Tarangire na Ziwa Manyara imefikia 1,650,000 na namba nyingine juu, hatua iliyoongeza fursa ya ajira na mapato pia kwa wanamanyara. Tutaendelea kutangaza na kuendeleza vivutio ili tupate watalii wengi zaidi. Na kitaifa, mpaka tunafunga mwaka huu 2025 tumefanikiwa kutimiza idadi tuliyoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Ilani ilituelekeza tuwe na watalii milioni 5 wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumefikia milioni 5,300,000. Sasa kwa miaka 5 ijayo kitaifa, lengo tuliojiwekea ni milioni 8 watalii wa ndani na nje wawe wamefanya utalii ndani ya Tanzania. Sasa yale maombi ya kufungua mageti na kuweka barabara utalii ukue, tunayabeba, tutakwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, utalii unatokana na hifadhi au hifadhi tunaofanya, na ndio maana watalii wanapenda kuja na kutembelea mbuga zetu. Natambua vile vile pia kuna changamoto ya mgogoro kati ya pori la akiba la Mkungunero na vijiji kule Simanjiro na Kiteto. Licha ya kuainishwa kwa mipaka, bado wananchi wanaendelea kuingia ndani ya hifadhi, lakini hawaingii bure bure, walikuwa wanafuata huduma, na huduma moja wanayofuata kule ni maji, na eneo la pili ni maeneo ya kufanyia kazi zao. Sasa hapa mtaona Maumbile yanavyofanya kazi tofauti. Maeneo mengine nadhani pia ndani ya mkoa wa Manyara wanyama wanatoka kwenye hifadhi kufuata mahitaji kwa watu, lakini kule Simanjiro watu wanatoka huku kwao wanaingia kwenye hifadhi kufuata mahitaji. Sasa uhitaji ukiwepo, wedha mnyama au binadamu anaweza akafanya chochote kile. Sasa kwa msingi hiyo, wizara serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, mahitaji ya kwanza ambao wanasimanjiro kwa wanafuata kwenye hifadhi ni maji. Kwa hiyo tumewaelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha vijiji vile viliko jirani na hifadhi vinapata maji ya kutosha. Kwa wao watafanya kazi na Wizara ya Maji kwa maji yanapatikana katika maeneo yale. Na hili la maeneo ya kufanyia kazi zao tunakwenda kulifanyia kazi ili kufanya hifadhi ifanye kazi zao na wananchi waendelee na maisha yao. Kama ilivyo kwenye baadhi ya maeneo niliyopita katika ukanda huu wa kaskazini yanayopakana na hifadhi, tatizo moja kubwa ni wanyama wakali kama ilivyosema kuingia maeneo ya watu. Wanyama wakiingia wanaharibu mazao, lakini wakati mwingine wanadhuru watu pia. Sasa kuna hatua ambazo tayari tumeanza kuzichukua na tutaendelea kuzichukua. Hatua tunazochukua ni kujenga vituo vya kudhibiti wanyama hawa katika maeneo hayo, na vituo vile vitakuwa na askari wa aina mbili, askari wa TAWA, askari wa hifadhi, lakini pia wana vijiji wenyewe, vijana wao tutawachukua idadi ndogo na wenyewe washiriki kwenye kulinda hifadhi na kulinda maeneo ya watu. Vituo hivi tutaviwekea vifaa vya kisasa. Tumeanza kule Tanga, maeneo ya Korogwe, ambako wanyama wakali kama tembo tumewavisha vifaa ambavyo wakitoka drone zetu zinawafata, na wakionekana kwenye kamera wako nje ya hifadhi, drone hizo hizo zinawafata kwenda kuwarudisha kwenye hifadhi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo tutakayofanya. Niwaombe ndugu zangu mstahamili kidogo, mambo haya yanataka fedha. Wakati huu tulionao, mnajua fedha imekwenda wapi, na tunajivuna sana kwamba kampeni zetu zote, uchaguzi wetu wote tumefanya kwa fedha zetu za ndani, hakuna aliyetusaidia, ni fedha za ndani, tunajivunia hilo. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu kidogo, lakini mbele hapo tuendapo tutakwenda kuyafanya hayo. Kwa hiyo muwe na subira kidogo. Ndugu zangu, changamoto nyingine ni magugu, kama ilivyosemwa hapa katika ziwa Babati. Sasa serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya kuondoa magugu kwenye maziwa, sio tu ziwa Babati, lakini maziwa yote. Ukisoma ilani yetu ya uchaguzi hii ambayo tunaipigia mnada, tunayo inadi sasa hivi, kifungu cha 2.1.3.10 kwenye kifungu cha 21 ilani inasema twende tukatekeleze mpango wa matumizi ya maeneo ya bahari na maji baridi kwa kushirikiana na wananchi ili alete manufaa kwa wananchi. Kwa wakati mmoja kutekeleza kifungu hicho ni kuondoa magugu kwenye maziwa ili shughuli za uvuvi na shughuli nyingine zinazoendeshwa kwenye maziwa ziendelee. Jengine ninalotaka kuliunganisha hapo, jana nilipokuwa Hanang nilitoa ahadi ya kununua boti 4 katika mkoa huu, boti 4 za uvuvi na moja ya usalama. Katika hizo 4, moja ni ya kuangalia usalama wa wavuvi ndani ya maeneo hayo. Kwa boti hizo zitakwenda kutusaidia katika shughuli za uvuvi, lakini usalama wa wananchi wetu. Kwa ndugu zangu wa Manyara, serikali imejipanga vyema na ilani imetuelekeza kufanyia kazi maeneo hayo. Mmekuja hapa ombi la vizimba kwa ajili ya vijana kufanya ufugaji wa samaki, tunalibeba chini ya programu ya BBT. Tayari tumeanza programu hii ya vizimba, Tutakwenda kuiweka kule, na bila shaka vijana wetu watapata vizimba vya kufugia samaki na kukuza ajira zao. Ndugu wananchi, kwenye sekta ya madini tumejenga kituo cha uuzaji wa pamoja wa madini Tanzanite au Tanzanite Exchange Center kule Mererani Simanjiro, ili kuhakikisha biashara inafanyika kule. Vile vile tulifanya mnada wa kwanza wa Tanzanite kule kule Mererani, na mnada ule ulikwenda vizuri sana, na jina la Tanzania kwenye madini haya limekwenda juu sana. Tutaendelea kuchukua hatua kuendeleza madini yetu na vile vile kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Lakini zaidi ya hapo, tumejipanga, mkitupa ridhaa, kuendelea kupima maeneo ya nchi na kubaini madini gani yako wapi na kwa kiasi gani. Hiyo kazi tutaifanya mkitupa ridhaa. Mwaka unaofuata, tunaanza mwaka huu wa fedha, mwaka unaofuata tunaendeleza, na kipaumbele chetu ni wawekezaji wakubwa kwenye madini, lakini haswa haswa wachimbaji wadogo ambao ni vijana wetu, ili tutengeneze ajira kwa vijana wetu. Kama mnavyojua, kuna maeneo ambayo leseni zilishikiliwa na wawekezaji kwa muda mrefu bila kufanya uwekezaji. Tumeondoa maeneo kwa wachimbaji wadogo. Kwa tunakwenda kufanya hivi, tukisha kupima, tukibaini maeneo ni wachimbaji wadogo ndio kipaumbele chetu namba moja, ili tutengeneze ajira za vijana wetu. Ndugu zangu Manyara, kwenye sekta ya kilimo, mkoa wa Manyara unanufaika na ujenzi wa vihenge vikubwa, bali ya ruzuku na mambo mengine, lakini vihenge vikubwa kwa shilingi bilioni 18. Vihenge hivi ni vya kuhifadhia mazao. Lengo letu kwa sasa hivi tunahifadhi tani 40,000. Lengo letu tuhifadhi nafaka nyingi zaidi kwa ajili ya usalama wa chakula ndani ya nchi yetu, lakini pia kufanya biashara ya nafaka au biashara ya mazao ya kilimo. Tumejenga pia bwawa na skimu ya umwagiliaji maji Mbulu kama mgombea alivyosema kwa shilingi bilioni 8.5 ambayo imekamilika na kuwanufaisha zaidi ya wanambulu 2400 na lima ni zaidi hekta zinazolimwa ni hekta 90. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa, ahadi yetu ni kuwaletea pembejeo za mbolea na pembejeo nyingine, mbegu za kisasa za ruzuku zalishe zaidi. Kama nilivyosema jana kule Hanang', tunataka mkoa wa Manyara uzalishe ngano nyingi zaidi, na lengo letu ifikapo 2030 mkoa uzalishe milioni 1 za ngano. Nilitoa ufafanuzi jana kuhusu mashamba ya ngano. Tunakwenda kuangalia mikataba yetu na tuone uwezekano wa kuyarudisha serikalini na yatumike ipasavyo ili wananchi waweze kutumia na kuzalisha ngano kiasi hicho. Oye. Ndugu zangu, katika kuimarisha ufugaji, mbali na kujenga majosho na mabwawa na kukarabati minada na kujenga minada mipya, serikali ilifanya maamuzi ya kimkakati ya kuanza kutoa ruzuku ya chanjo ambayo inakwenda kulinda afya ya wanyama, lakini inakwenda kutulindia soko la kimataifa. Tanzania tulipata soko la kimataifa tukashindwa kupeleka nyama. Hatuko kwenye rekodi za kimataifa kwamba wanyama wetu wako salama, wana chanjo na wanatambulika. Kwa hiyo tumeanzisha mradi huu wa chanjo kwa ajili ya kulinda afya za wanyama wetu, lakini mataifa dunia ititambue na kuweza kutumia soko tulilolipata kwa kiasi kikubwa. Soko lile tutapeleka au wanyama hai au nyama au mazao mengine ya mifugo, lakini ilikuwa tuthibitishwe kwanza kwamba Tanzania tumeingia kwenye orodha ambayo tunafuga na mifugo yetu ni salama. Hilo tunalitimiza Na soko lile linakwenda kutufungulia biashara. Ahadi yetu ni kuendelea kusimamia ufugaji wetu Tanzania ili wafugaji fursa na masoko kule nje. Ndugu zangu wa Manyara, kama mlivyosikia, tumeongeza upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu za kiganjani toka asilimia 83 hadi 93. Na hiyo ni kwa sababu tumejenga minara ya simu 17 Simanjiro, 21 Kiteto na 5 Hanang. Vile vile 13 inaendelea kujengwa maeneo mbalimbali. Sasa ukisoma ilani yetu hii mpya, kifungu cha 2.9 kifungu kidogo cha 3 inaelekeza kuimarisha mawasiliano vijijini na kukuza matumizi ya TEHAMA, teknolojia ya habari. Kwa maana hiyo tutaendelea kuifanya kazi hii kwa kasi sana. Na kwa nini tumehimizwa hivyo? Kwa sababu sasa hivi sekta zote tunakwenda na teknolojia. Kwenye kilimo, unapovuna na kwenda kuuza mazao yako, NFRA kwa mfano, ukifika la kwanza mazao yako yanaangaliwa gredi yake kiteknolojia, na teknolojia ikishapima kwenye simu yako ya mkononi inakwambia mazao yako yana unyevu kiasi gani, yana sifa kiasi gani, na kwamba yamefanikiwa au kutokufanikiwa kuchukuliwa na FNRA. Ukitoka hapo unakwenda kwenye uzani, uzani ambao ukiweka gunia lako, uzani unasoma gunia lako ni kilo ngapi na bei ya mazao yako ni kiasi fulani, kwa hiyo thamani ya mazao yako ni kiasi hiki, na hapo hapo mashine ina print receipt na message kwenye simu yako. Huko ndiko tunakoelekea. Lakini pia unapokwenda kununua mbegu, unapokwenda kwenye mbolea ya ruzuku, tuna kanzidata ya wakulima wote tunao kwenye kanzidata ya kiteknolojia. Unapokwenda tunakuangalia namba yako tunakupa, then unapewa ruzuku yako ya mbolea au pembejeo nyingine za ruzuku. Kwa hiyo huko ndiko tunakokwenda, na kwa hiyo lazima tujenge minara, lazima tuhakikishe mawasiliano yanapatikana kote vijijini, kote vijijini. Hayo ndiyo tunakoelekea. Lakini kwa upande mwingine, tukiangalia ilani yetu inasema sisi tunaamini kielelezo bora cha maisha ya watu ni upatikanaji wa huduma bora za jamii kwa wote, na zimetajwa zote: elimu, afya, maji, umeme, hifadhi ya jamii, mawasiliano na umma, makazi ya gharama nafuu. Hayo ndio tuliyoelekezwa. Na kwa maana hiyo, kule Hanang tulipopatwa na janga, tumeweka makazi ya gharama nafuu na tutaendelea kufanya hiyo kazi. Ndugu zangu, kwa ujumla niseme serikali ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga vyema, na ndio maana tumerudi kwenu kuomba ridhaa, mtupe ruhusa tuendelee kuongoza nchi hii. Ndugu zangu wana Manyara, pamoja na hayo yote, ili mkoa wetu wa Manyara ukue vyema kiuchumi na kiustawi wa jamii, ni lazima pia tuwe na viwanda, tuwe na miundombinu, barabara na mambo. Hivyo mkitupa katika miaka 5 ijayo, tutaongeza kasi ya kuhamasisha uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda katika wilaya zetu za mkoa huu ili tuweze kuongeza thamani mazao yanayolimwa katika maeneo mbalimbali. Leo tunalia kwamba bei ya mbaazi imeshuka ulimwenguni, lakini tukiweka kiwanda, mbaazi ile ile tutaiongeza thamani, tuiweke kwenye mifuko, ikae vizuri kwenye ghala, tusubiri bei ipande na tuiuze kwa bei nzuri.
Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea, na pia ni ajira kwa vijana wetu. Vile vile ndugu zangu, kwa upande wa barabara, tutaendelea kuzijenga barabara kwa lami, na barabara tunazozijenga ni barabara ya Arusha Kibaya Simanjiro Kongwa kama ilivyosemwa hapa kwa lami yenye urefu wa kilomita 453. Lakini barabara nyingine itakayojengwa kwa lami ni Mbulu Garbabi yenye urefu wa kilomita 25, barabara ya Mogitu Haydom yenye urefu wa kilomita 80 na barabara ya Nangwa Kondoa yenye urefu wa kilomita 90. Sasa kiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza pia kwamba kuna mambo tuyafanye kwenye miundombinu. Yaani angalie karatasi zangu inaelekeza kitu gani. Tumeelekezwa kwenye miundombinu na ilani yetu tunayoipigia chapuo sasa ya Chama cha Mapinduzi. Nikiona hicho kifungu nitawaeleza, lakini ilani inatuelekeza tuendelee kuifungua nchi, kuunganisha mikoa na mikoa, makao makuu ya mikoa, lakini pia tuendelee kufungua barabara za vijijini, ili mazao yasafirishwe kwa urahisi kwenda kwenye masoko. Sasa ndugu zangu, tutaendelea kuifanya kazi hiyo kwa kasi na tutaendelea. Ndiyo nimeiona sura ya pili, ahadi na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, kifungu cha pili 9, nadhani nimeshakisoma. Kasi ya maendeleo vijijini inatuambia kuwekeza katika ujenzi wa barabara na madaraja vijijini ili kurahisisha usafiri na usafirishaji na kuunganisha maeneo uzalishaji na masoko, lakini kuwarahisishia wananchi kupata huduma kwenye makao makuu ya mikoa na wilaya zao. Hivyo ndivyo ilani inavyotuelekeza. Kwa hiyo tutakwenda kuifanya hiyo kazi kama tulivyoelekezwa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi iliyonisimamisha hapa. Na nadhani baada ya kusema hayo, wana Manyara, kwa wale ambao walikuwa wanaingiza na kutoa, niipe CCM nisiipe, baada ya hayo yote niliyoieleza, bado hujafanya maamuzi. Kwa nini CCM ishindwe Manyara? Hakuna sababu. Si rais, si wabunge, si diwani hata mmoja. Hakuna sababu ya kushindwa wa Manyara. Wagombea wetu hawa wameyasema vizuri sana, nami nimeyaeleza yale ambayo tutakuja kuyafanya, lakini zaidi vitabu vidogo vya mkoa wa Manyara madiwani wanavyo vinaeleza ambayo tutayafanya katika kila wilaya ya mkoa huu.